Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko katika Suratu Naziati na tunazungumzia kwenye sura hiyo kisa cha Musa, kuanzia aliposema Allah kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Pakaibuka maswali kwa sababu visa vya kihistoria huwa vinachukua sana hisia za wasikilizaji. Kwa hiyo maswali tulijibu kwa kupitia aya zilizoko katika Suratu Shuara. Leo inshallah, kwa kukidhi haja ya yale maswali, tunapitia katika Suratul Qasas kuanzia aya yake ya kwanza. Tulisema sababu za kushushiwa mtume hivi visa ni kumliwaza kutokana na ugumu wa kazi aliyokuwa anaifanya, maudhi na upinzani kutoka kwa watu wake, akawa analetewa hivi visa kwa kuliwazwa kwamba hii kazi ndo kawaida yake, hata hao waliotumwa kabla yako walikumbana na ya kukumbana nayo. Kwa hiyo katika Suratul Qasas imeanza hivi, tutaipitia nayo haraka haraka, word to word translation. Baada bismillahir rahmanir rahim, imeanza sura hiyo kama ilivyoanza Suratu Shuara. Tasimim tilka ayatul kitabil mubin. Tasimim, tunafahamu hurufu muqataa, Allah ndo anajua tafsiri yake. Tilka ayatul kitabil mubin, hizi ni aya za kitabu zinazobainisha mambo, ziko wazi. Anapewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Natlu alayka min nabai Musa wa Firauna bilhaqi liqaumin yu'minun, tunakusomea habari ya Musa na Firaun, ni habari ya kweli ya haki, ina mazingatio ya kutosha kwa watu wenye imani. Picha iliyopo ni kwamba Musa ni mtume alitumwa kwa watu kama ambavyo mtume wetu Muhammad alitumwa kwa watu. Musa akakuta watu wana serikali zao, wana dola zao, wana wafalme wao na wana taratibu zao, na yeye kapewa mwongozo aje kwa watu wale wenye mambo yao wanayapenda, wameyazoea, wanayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtume wetu kaja kukutana na hali ya kwamba alichokuja nacho kinapingana na yaliyopo, na wenye mamlaka hawakukubaliana naye, walilinda walionayo. Na Musa ni vile vile kapewa mwongozo ambao unapingana na yaliyopo, na wenye mambo yao wanayapenda, wameyazoea. Kwa hiyo mtume wetu anaambiwa tunakusomea kisa cha Firauni na Musa. Natlu alaika, tunakusomea ewe Mtume Muhammad, min nabai Musa, habari za Musa wa Firauna na Firaun. Firaun ndo mfalme wa wakati huo alipotumwa Mtume Musa. Tunakusomea habari hizi bilhaqi, kwa haki, liqaumi yu'minun, kwa waumini, watu wenye imani. Inna firauna ala fil ardi, hakika Firauni alijitukuza katika ardhi, kajifanya yeye ndo mkubwa. Kwa hiyo hakutaka awepo mkubwa mwingine juu yake yeye. Wajaala ahlaha shi'an, Na katika kanuni za utawala wake, Firauni aliwagawa watu wake anaowatawala matapo. Hawakuwa gredi moja, aliwagredify. Kulikuwa kuna tabaka la juu, tabaka tawala, yeye na serikali yake. Kuna tabaka la kati, ni wenyeji wa Misri, wa Kipti, na tabaka la watu duni, Wayahudi, wana wa Israeli. Kwa hiyo right au haki anazopata Mkipti hawezi kuzipata mwana Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa ni watu wa kukandamizwa pale, kufanyishwa kazi mbaya mbaya ngumu, na mpaka sharia mbovu mbovu walikuwa wanatungiwa wao, kama hizo za kuchinjiwa watoto wao wachanga wanaozaliwa. Kwa hiyo haki ya nambari moja iko kwa watawala. Haki namba ya pili ni kwa wenyeji wazawa. Hawa walikuwa wanatambulika ni wageni hapa, sio kwao, ni watu wenye maudhi tu, walikuwa wanafanyiwa vibaya. Ndo kanuni za utawala za Firauni. Inna firauna ala fil ardi, Firauni alijitukuza katika ardhi hii, kajikweza, kajifanya yeye ndo wa juu. Wajaala ahlaha shia, akawagawa matapo raia wake. Yastadhifu taifatan minhum, kundi moja katika hayo matapo alikuwa analinyanyasa. Yudhabihu abnaahum, anawachinjia watoto wao wa kiume wanaozaliwa, hawajafanya dhambi yoyote, lakini wanauawa kwa sababu ya kabila yao. Wayastahi nisaahum, na alikuwa anawadhalilisha watoto wao wa kike, wanawekwa hai, hawachinjwi, lakini wanadhalilishwa. Innahu kana minal mufsidin, hakika Firauni ni mtawala, lakini alikuwa ni katika watu waharibifu, watu waliofanya ufisadi katika nchi. Allah anasema zoezi lile la unyanyasaji lilikuwepo kwa muda mrefu. Wenye kunyanyaswa wanalalamika, wanaomba, na yeye ndo mwenye kuombwa, anaona na anajua kila kitu. Sasa ulifika wakati akasema inatosha. Allah akasema inatosha, akataka pale mahala paletwe mabadiliko. Huu unyanyasaji, huu utawala wa dhulma uondoke. Sasa utaondoka kwa moja kati ya njia mbili. Njia bora zaidi na ambayo inatija ni kwa huu utawala kufahamu kadiri yao, wasilimu kwamba wanachokifanya sicho, wao ni viumbe kama viumbe wengine, wana jukumu la kumwabudu muumba wao. Ndio maana wakapelekewa mtume. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah amesema lengo la kumtuma kwake kama ilivyo kwenye Suratul Jumua aya ya pili. Allah akasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Allah ndiye aliyepeleka kwenye mji wa watu wajinga, kapeleka mtume wake ambaye ni ndugu yao, ni mtu anayetokana na wao, wanamfahamu. Kapelekwa kwa malengo, yatlu alaihim ayatihi, akawasomee aya za Allah, kwa sababu ni wajinga, hawajui. Dawa ya ujinga ni elimu. Ukipewa maarifa, ule ujinga utaondoka, watakuwa ni watu wazuri wastaarabu. Kwa hiyo hilo ndo lengo la kwanza la kutumwa mtume mahala popote anapotumwa mtume, kwamba mnavyoenda jama sivyo inavyotakiwa, muende hivi. Kwa hiyo hata Firauni yote aliyoyafanya, kama angekubali message iliyokuja kwake kwa kupitia huyu mtume, yale yote angelisamehewa, angekuwa ni mtu wa kheri. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kwamba abadilike, aache ile dhulma na jeuri yake, akubali nafasi yake kwamba yeye ni kiumbe, basi yote ambayo aliharibu nyuma yangesamehewa. Na mtume wetu kaletwa pale kwa watu wajinga, wanafanya sivyo, lakini lengo ni kwamba afikishe ule ujumbe, wakiufahamu watu wa pale watabadilika.
Watakuwa wazuri badala ya ule ubaya waliokuwa nao. Yatlu alaihim ayatihi, mtume huyu awasomee watu wa pale aya za Allah. Hiyo hei inarudi kwa Allah, maanake huwa yeye Allah alladhi, ndiye ambaye baatha, katuma, kapeleka, fil ummiyina, kwenye mji wa watu wajinga, rasulan minhum, kapeleka mtume ndugu yao, mtu anayetokana na wao. Kapelekwa kwa malengo, mpelekaji alikusudia huyu aliyempeleka. Yatlu alaihim ayatihi, huyu mtume awasomee watu wake aya za Allah aliyemtuma. Wayuzakihim, wanaenda sivyo, wanafanya vibaya. Kwa hiyo mtume huyu awatakase kwa kuwarekebisha wafanye sawa, hivi sivyo, fanyeni hivi. Mambo yote yangelikuwa mazuri, hapana fujo, wasingeadhibiwa kwa makosa walioyafanya wakati wa ujinga, kwa sababu dawa ya ujinga ni elimu. Kama wangekubali elimu walioletewa, wangekuwa ni watu wa kheri. Jengine, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kwa sababu ni wajinga, kaletwa mwalimu awe analipa umuhimu suala la kisomo la elimu pale kwao, awafundishe maarifa yote ya elimu na awafundishe utaratibu mzuri wa kiutawala, wajiongoze kistaarabu. Ndo malengo ya kupelekwa mtume. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, hali ya kuwa kabla ya kupelekewa mtume hawa watu walikuwa wako katika upotevu, wamepotea. Sasa waliopotea huongozwa, huelekezwa. Kwa hiyo na Musa alitumwa kwa Firaun, Musa alitumwa kwa Firaun kwa lengo lile lile. Lakini kama ilivyo ada, mtu mwenye lake, na kwa sababu kama alivyosifiwa hapa, kajitukuza, hakupenda akaliwe juu, hakutaka kije kingine zaidi ya kile alichokizoea. Alikuwa ni katika watu waharibifu. Allah anasema na yeye alikuwa ana dira yake. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, ulishafikia wakati katika dola hii ya Firauni, sisi tulitaka au tuliazimia tuwaneemeshe waliokuwa wanadhalilishwa katika ardhi, tuwakomeshee udhalilishaji. Alitaka Allah alete mabadiliko. Wanajaalahum a'immatan, tulitaka tuwajalie hawa waliodhalilishwa kwa muda mrefu, wao ndio wawe viongozi, wao ndio wawe walimu. Wanajaalahumul warithin, na tulitaka tuwajalie wao ndio wawe warithi, mamlaka ya uendeshaji nchi waichukue hawa, ndio wanaojua halali na haramu, haki na batil. Wao wana dini, hawa hawana dini. Dawa yao ilikuwa waikubali ile dini, kwa sababu kama angelikuwa Firauni kakubali ujumbe alioletewa, hakukuwa na sababu ya kuondoka kwenye madaraka yake, yeye angebaki mfalme, lakini ufalme wake ungebaki chini ya mwongozo wa huyu mtume, maana ndiye mwerevu kuliko yeye, ndiye anayejua kilicho cha sawa. Angebaki na ufalme wake na mali zake na kila kitu, asingenyang'anywa kitu. Lakini kama hataki, na kwa sababu alikataa, ndo Allah akasema basi itakuwa ni sababu ya kuleta mabadiliko. Wanumakkina lahum fil ardi, tulikuwa na lengo la kuwamakinisha katika nchi hawa waliodhalilishwa kwa muda mrefu, wana wa Israeli. Wanuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma, na tulitaka baada ya kuwamakinisha katika ardhi, kuwapa mamlaka ya uongozi waliokuwa wanakandamizwa, mabadiliko hayo ingelikuwa ni somo. Wanuria, tuwaonyeshe Firauna wa Hamana wa junudahuma, tuwaonyeshe Firauni ambaye ndo mfalme, Haman ndo alikuwa waziri wake mkuu, wa junudahuma, na majeshi yao, vyombo vyao vya ulinzi na usalama. Tulitaka tuwaonyeshe minhum, miongoni mwa watu wa nchi hiyo ya Misri, ma kanu yahdharun, kile walichokuwa wanakitahadhari, sisi tutawafikishia.
Sababu ya kuuawa watoto wa kiume wanaozaliwa ni kwamba Firauni alikuwa analinda utawala wake. Kaota ndoto inayojirudia, akauliza tafsiri yake kwa makuhani. Makuhani wakamtafsiria maana ya ndoto hii ni kwamba atazaliwa mtoto katika hawa wanaodhalilishwa, hawa Banu Israil, ndiye atakayekuwa sababu ya kuanguka kwa ufalme wako. Sasa kwa sababu hajulikani ni mtoto yupi, atazaliwa na mama gani, wakaweka sheria kupitia bunge lao, mtoto yote wa kiume atakayezaliwa achinjwe, maana hatumjui yupi atakayekuwa na madhara. Kwa hiyo kawadhalilisha kundi moja, ndo hao waliokuwa wanachinjiwa watoto wao. Yastadhifu taifatan minhum, kawadhalilisha tapo moja katika tapo la raia wake. Yudhabihu abnaahum, anawachinjia watoto wao wa kiume. Wayastahyi nisaahum, anawaacha hai lakini katika udhalilifu watoto wao wa kike. Ni watu wa daraja la tatu, hawakuwa na hadhi wala thamani yoyote, wala haki za uraia kwao hazikuwa za kiwango kizuri. Lakini Allah akasema anataka abadilishe hawa wanaodhalilishwa waliowekwa chini, awaweke juu, kwamba kutoka katika taifa hili au kabila hili au aina hii ya watu ndipo atakapotoka mkombozi na kukomesha udhalilifu. Sasa Allah akaanza kutaja historia kabla Musa hajazaliwa. Wa auhaina ila ummi Musa, tulimuagiza mama yake Musa, wakati huo ni mjamzito. Auhaina, tulipeleka wahi, ila ummi Musa, kwa mama yake Musa. Unaweza ukajiuliza masuala mengi kuhusiana wahai wenyewe. Je, mama yake Musa alikuwa mtume? Aliletewa Jibril? Alikuwa anashuka Jibril kwa mama yake Musa? Hayo yote hayakusaidii, kwa sababu wahai si lazima aletwe Jibril. Allah anasema kapeleka wahai kwa nyuki. Sasa nyuki wanapelekewa Jibril? Wa auha rabbuka ila nahli, Mola wako kapeleka wahi kwa nyuki. Nyuki hutumiwa malaika? Hatumii malaika. Kwa hiyo ni aina ambazo Allah huwaelimisha viumbe wake, na mara nyingi ndo tunapiga mifano hata wanyama ambao wao hawaongei, hawana shule, lakini kuna aina ya ilmu Allah huwa anawaumba nayo, wakawa wanakuwa huku wana elimu, wana maarifa ya kujua katika vyakula hichi kinanifaa, hichi hakinifai, huyu rafiki hana matatizo, huyu adui yangu. Lakini hujaona darasa walilopelekwa wakafundishwa hayo. Kwa hiyo mama wa Musa Allah alimpa ilhamu, ufahamu, akafundishwa hivyo kwamba an ardhiihi, mtoto wako huyu kishamzaa usimtupe, hatouawa kama wanavyouawa wengine. Ni mwaka ambao wanachinjwa watoto wengine, na kila mwanamke anayekuwa na ujauzito anapewa msimamizi, hakikisha huyu unamfuatilia, siku akizaa uangalie kazaa wa kiume wa kike. Kama wa kiume huna haja ya kupeleka ripoti mahala, wewe malizana naye tu. Hiyo ni jambo la sheria, nchi imepitisha sheria hiyo. Kwa hiyo mama wa Musa akawa ana hofu wakati wa ujauzito wake, na siku alipojifungua akajifungua mwenyewe peke yake, akaangalia mtoto wake ni mtoto wa kiume. Sasa mtoto huyu nitamnusuru vipi katika mazingira haya ambayo kila mtaa au kila eneo la nyumba kumi pana balozi? Kaambiwa aangalie nyumba zake, awajue wajawazito, ajue na umri wa mimba zao, inakuwaje? Ndio maana Allah akasema, nilimuagiza mama yake Musa, nilimpa wahi mama yake Musa, nilimtaarifu, nilimpa maarifa mama yake Musa, ana ardhiihi, huyu mwanao mnyonyeshe, yani kaa naye umnyonyeshe mwenyewe, alitotokea lolote baya kwa huyu. Lakini ukizidiwa na ile nafsi ya kibinadamu, Fa idha khifti alaihi, ukiogopea usalama na uhai wake kutoweka, faalqihi fil yammi, mtupe kwenye mto Nile. Tengeneza kitu ambacho hakizami, umuweke humo mwanao, ukitie hicho kitu mtoni. Akatengeneza kisanduku kizuri, kamtandikia mwanawe, akamlaza kwenye kisanduku, akamtia kwenye mto. Maji ya mto huwa yanaenda, na nyumba ya mama yake Musa iko kando ya mto, na unakoendea huo mto, unakopeleka maji yake, ndiko kunako makasri ya Firauni. Kajenga na yeye pyramid zake, ilo analokaa mwenyewe liko kando ya mto. Katengeneza mazingira mazuri ya swimming pool na nini, sehemu ya starehe. Kwa hiyo mto uko kwa mbali, lakini kachonga mwenyewe ule mto ukawa unapita pale kwake, halafu pameandaliwa mazingira, unajua tena watu wenye pesa wanajenga barani juu huko, ukasikia wametengeneza swimming pools. Kwa hiyo Firauni tena karibu na mto mwenyewe alijijengea vizuri tu. Kwa hiyo mama yake Musa akaambiwa, mwanao wa kiume, na watoto wa kiume kweli wanachinjwa, wanauawa, lakini usiogope, ana ardhihi, mnyonyeshe mwanao, kaa naye na umnyonyeshe. Lakini kama nafsi haikupi, fa idha khifti alaihi, ukimuogopea usalama wake, fa alqihi fil yammi, mtie katika mto Nile. Wala takhafi wala tahzani, na utakapofanya hivyo usiwe na hofu wala usihuzunike kwamba mwanangu ndo namkosa. Yani mtie na roho yako imetulia kabisa. Inna raduhu ilaiki, sisi tutakurejeshea mwenyewe huyu mwanao. Wajailuhu minal mursalin, na tutamjalia mwanao awe ni katika mitume wetu. Sasa mitume wanakuwa wako kwenye isma ya Allah mwenyewe, anawalinda, anawahifadhi. Kwa hiyo mama wa Musa alipewa maarifa hayo na akaprefer hiyo second alternative. Hakuchagua lile la kukaa naye akamnyonyesha, kajua yatatokea kutokea. Akaamua atengeneze kisanduku, akamtandikia mwanawe kwenye kisanduku, akakitia mtoni, kikawa kinaelea na ndani yake kuna mtoto mchanga. Baada ya kumzaa tu kamtia kwenye maji, kaahidiwa kwamba atarejeshwa kwake na huyo Allah atamjalia awe ni mtume wake. Faltaqatahu alu Firauna, kisanduku kile kikaokotwa na familia ya Firauni. Yani kimetoka kule kwa mamake Musa, kinaambaa ambaa na maji kando ya mto, na hakikupelekwa deep sea, kinapita tu huku huku kando kando, kinafata maji. Kilipofika pale maeneo ya kukunja kuendea kwa Firauni, kikafata maji. Watu wakashangaa, nini kile? Watu wako kwenye starehe zao, wakaona kitu kigeni, wakakifuata. Kiboksi kina mtoto ndani. Mtoto gani huyo? Mtoto wa wana wa Israeli, achinjwe, wa kiume, wa kiume, mchinjeni. Sharia ipo, achinjwe. Lakini Allah kaahidi kumwahidi mama yake, huyu tunakurejeshea mwenyewe, na ni mtu mtukufu sana mwanao, ni mtume katika mitume wa Allah. Faltaqatahu alu Firauna, wakamuokota familia ya Firaun, liyakuna lahum aduwan wa hazana, wamemuokota watamlea ili awe ni adui kwao na mtu atakayewapa huzuni. Huyu watamlea huyu, lakini baadaye atakuja kuwa ni adui kwao, kwa sababu watakachokuja nacho sicho wanachokitaka, na atakuwa ni huzuni kwao, lile walilolitahadhari ndilo litakalotokea. Kwa hiyo watahuzunika sana. Inna firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin, hakika ya Firauni na Haman ni mfalme na waziri wake mkuu, wa junudahuma, na majeshi yao ya ulinzi wa nchi, Kanu khatiin, hawa walikuwa ni wenye makosa. Dola nzima kubwa maarufu na ni super power wakati huo, lakini Allah anasema ni watu waliokuwa wanafanya makosa, madhalimu sana. Waqalat imraatu firauna, Qur'ani huwa inazungumzia lugha fupi lakini inayoeleweka. Baada ya kuokotwa kisanduku kile, wakajua mtoto aliyomo, kuna mtoto lakini ni mtoto wa Wayahudi. Firauni alitoa agizo achinjwe, lakini ili asichinjwe, sababu ikawa ni mkewe Firauni. Ndo Allah anasimulia, waqalat imraatu Firaun, alisema mke wa Firaun Asiya binti Muzaham, qurratu aini li walak, yani mke anamwambia mumewe, mke wa Firaun anamwambia Firaun, qurratu aini li walak, huyu mtoto atakuwa ni kiburudisho cha macho yetu mimi na wewe, tutajiliwaza kwa kuwa naye. La taktuluhu, mume wangu huyu usimuue. Qurratu aini, nikatanguliza hichi ni kiburudisho cha macho yetu, li walaka, mimi na wewe, kwa sababu inasemekana Firauni hakupata mtoto, mke wake hajapata hata mimba ya kuharibu Mungu, lakini ndo hajapata mtoto na nyumba inakuwa doro kama haina watoto ndani. Sasa mama akaambia, huyu madam kaja hivi, kitoto kichanga ta kimezaliwa leo leo hichi tusikiue, tutakilea wenyewe humu ndani, kitatupumbaza pumbaza, kituburudishe macho yetu kwamba angalau na humu ndani muwe na mtoto, tutaburudika mie na wewe, tafarijika mie na wewe kwa kuwa na mtoto humu ndani. La taktuluhu, huyu tafadhali usimuue. Asa an yanfaana, huenda tukanufaika naye mtoto huyu. Mtoto hana ufahamu huyu, tutamlea wenyewe, atakuwa aone hapa ndo kwao, sisi ndo wazazi wake, tutanufaika naye. Mtu huzeeka, akifikia umri huhitaji msaada wa mwanawe, si hatuna mtoto. Kwa hiyo asa an yanfana, huenda akatunufaisha mtoto huyu, au natakhidhahu walada, au tutamfanya mwanetu. Mtoto hamkuzaa nyewe, mtamfanyaje mwanenu bwana? Na wanasema wazungu, no man is hero to his wife. Bibi kalaza shingo, anazungumza maneno kwa lugha ya mahaba, maneno ya mume ya mke kwa mumewe. Bwana akarejesha munkari kidogo, akaridhia ushauri wa bibi. Likaakhirishwa suala la kuuawa Musa. Rai ya mwanamke mke wa Firauni ikakubaliwa asiuawe, lakini huko mitaani wengine wanaendelea kuchinjwa. Sasa huyu ambaye alikuwa ndo anayemtahadhari, adabu yake Allah akamwambia, huyu utamlea wewe kwa gharama zako. Huyu kalelewa nyumbani kwa Firauni, malezi ya gharama, nyumba ya kifalme kabisa, sababu ni mke wa Firauni. Hoja yake kasema, asa an yanfana, huenda mtoto huyu akatunufaisha, au natakhidhahu walada, au tutamfanya awe ni mtoto wetu. Wahum la yashurun, pametolewa ushauri ukapokelewa ushauri bila ya kujua nini kitakachojiri kwa mtoto huyu, hawajui kitu. Upande wa pili sasa, huyu Musa kaokotwa kwa Firauni, wanajadili namna ya kukaa naye. Je, huko kwa mama yake Musa kukoje? Allah anasema wa asbaha fuadu ummi Musa farighan, moyo wa mama yake Musa baada ya kumpoteza mwanawe, hajui atakwenda wapi, atapokelewa na nani, itakuwaje. Moyo wa mama yake Musa sasa ukawa uko mtupu, muwazi, kaemewa.
In kadat latubdi bihi, mawazo aliyokuwa nayo mama yake Musa alikaribia ayaseme yale aliyomo moyoni, alikaribia ayaseme, siri yake ivuje. Watu hawakujua huyu mtoto katoka wapi, mtoto wa nani, lakini kwa kuonekana tu anajulikana ni wana wa Israeli. Kazaliwa na nani kule alikookotwa hawamjui mamake. Sasa kule angelikuwa na papara yule mama akaanza kusema mwanangu, mwanangu, watu wangejua ni mtoto wa fulani mahala fulani. Allah akamdhibiti yule mama asitamke chochote, ibakie ni siri, asijulikanwe. Na wanasema watu wa historia kwamba yule mama mimba yake ilikuwa ni maajabu tu, kabeba mimba, anafanya shughuli zake, wala watu hawamjui kuwa ni mjamzito. Hakuonekana na tumbo kukua au kutapika tapika, kutema mate ovyo, ishara ya ujauzito. Alikuwa yuko katika hali ya kawaida. Na siku alipojifungua, kajifungua, baada ya kujifungua hali ikawa iko sawa, hakukuwa na kule kublidi kwa muda mrefu. Kajiseti seti mwenyewe, afya yake ikawa nzuri na mtoto ana afya nzuri. Kwa hiyo hata haonekani au hajulishi yule mama kwamba ni aliyejifungua. Lakini ile moyo wa uzazi, uchungu wa kupoteza mwanawe, papara alokuwa nayo, alikaribia aseme siri yake. Ndio hii Allah anasema wa asbaha fuadu ummi Musa, ulipambaukiwa moyo wa mama yake Musa farighan, huwa uko wazi. Inkadat latubdi bihi, alikuwa anakaribia afunguke atoe siri yake. Laula rabatna ala qalbiha, lau kama sisi kuudhibiti moyo wake tukauwekea rivet, kaambia komaa hivyo hivyo usiseme kitu. Lakini na huu pia sio wahyi wa kushushiwa malaika, Allah mwenyewe kamseti asiseme, asiseme, ikaja ikajulikana ile siri. Mambo mengine huwa yanakuwa kwa sababu haijafahamika siri yake. Ukilifichua jambo ushalifelisha mwenyewe. Kwa hiyo Allah akalifanya suala la kuzaliwa mtoto huyu ni siri, hajulikani mama yake, ila anajulikana ni mtoto wa Kiyahudi. Litakuna minal mu'minin, tulidhibiti moyo wake huyo mama asiseme, ili awe ni katika miongoni mwa watu wenye imani. Tulihifadhi imani yake, alikuwa ni mama mwenye imani. Waqalat li ukhtihi, na huyu mama pale alipomtia mwanawe kwenye kisanduku akakitumbukiza mtoni, alimuagiza dada yake huyu Musa, yani msichana mkubwa kidogo kwa umri. Mama akamwambia mwanawe, hichi kisanduku mnakitia kwenye maji, lakini hebu kifuatilie fuatilie uone kinaelekea wapi. Kwa hiyo dada hakukifata kisanduku ndani ya maji, dada anapita ng'ambo huko juu, lakini anaangalia mwendo wa kile kisanduku. Yeye anakata njia za juu, kisanduku kiko mtoni kinafata maji. Kwa hiyo watu pia picha hii hawakuiona, na yule dada alikuwa mwangalifu sana, yeye anaangalia direction tu, kinaenda wapi, kitakwamia wapi, kitaokotwa na nani, alete kwa mama yake taarifa. Kwa hiyo mama alimuagiza mwanawe wa kike mkubwa mkubwa kidogo, dada yake Musa, kusihi, mwanangu, hichi kisanduku kifuatilie, kifuatilie kwa mbali, sio karibu, kusihi, kifuatilie. Fabasurat bihi an junubin, yule binti akawa anakiangalia kile kisanduku kwa mbali, kando ya mto, kila kinakoenda na yeye anasogea kidogo, kama kwamba na yeye anashangaa kuna kitu kwa mbali, lakini kwa huko aliko hajui ni kitu gani. Kwa hiyo watu hata kama wangemuona anashangaa wasingemstaajabu kwamba kuna kitu naona kinapita kwenye maji. Wahum la yashurun, watu wa mji na hili pia hawakulifahamu kwamba hichi kisanduku kina mwenyewe na kinafuatiliwa.
Hawakufahamu. Yote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka lake lazima litimie. Kama tulivyoona mtego aliotegewa Firauni ni mpango Allah kishapanga. Kwa hiyo haikuwezekana kufanyika jambo tofauti, lazima aingie kwenye umtego. Hapa leo anazamishwa. Ndio maana hata aliposhauriwa, unaonaje tukawaachia waende, akasema hapana, nyie waoga sana wale, kwa nini wanapita, si tushindwe kupita, twende. Wakaenda, jambo lilikuwa limeshapangwa. Kwa hiyo na hili Allah alishalipanga, kaliratibu vizuri, likawa linaenda kama alivyolipanga mwenyewe. Watu hawajui kinachoendelea. Waharamna alaihi almaradhi'a, Musa tulimharamishia wanyonyeshaji. Murdi'un ni mwanamke anayenyonyesha, umefahamiana? Maradhi ni wengi wanyonyeshaji. Kama tunavyofahamu dasturi ya watu wa huko, si lazima aliyezaa anyonyeshe mwenyewe mwanawe. Hata mtume wetu tunaambiwa alinyonyeshwa na mamama kama wawili au watatu, umefahamiana? Na mama yake alikuwa yupo yuhai, lakini alinyonyeshwa na wanyonyeshaji wengine. Kwa hiyo hapa yule dada kafata kisanduku mpaka akaona kimeenda kwenye kando ya pyramid la Firaun. Watu na starehe zao wakashangaa kisanduku, wakenda wakakiokota kwenye maji. Akaona watu wanajadiliana na yeye akasogea sogea karibu kuona wanavyoshangaa, na yeye akashangaa, mtoto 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 mtoto. Sasa kitoto kinalia, basi mtafutieni mnyonyeshaji anyonyeshwe, maana huyu tangu alipozaliwa inaonyesha hajanyonyeshwa huyu. Wakatafutwa wanawake ambao wananyonyesha, yani wanayo maziwa. Na Firauni akatoa gharama kubwa, dau kubwa, atakayetunyonyeshea mtoto wetu tutamlipa, atapata posho, atapata hivi, atapata hivi. Lakini Allah anasema alichokifanya, alimuharamishia huyu Musa maziwa ya mamama wote waliotaka kumnyonyesha. Kila mama anayetaka kumnyonyesha Musa hataki, analia tu. Kama anajua vile hili ni haramu kwangu, basi Allah anasema haramna alaihi almaradhia, tulimharamishia Musa maziwa ya wanyonyeshaji wote aliyopelekewa. Min qablu, kabla ya kurudi kwa mama yake. Mama huko ana huzuni, ana simanzi, sijui mwanangu ataishia kwenye mazingira gani. Mtoto kaona kafika kwa Firauni. Kwa Firauni pana mjadala, anatafutwa mlezi mnyonyeshaji amtunze mtoto huyu. Allah anasema kamharamishia maziwa ya wanyonyeshaji. Mjadala ule wa kwamba kila mama maziwa yake mtoto hataki, kila mama maziwa yake mtoto hataki, yule dada yake bado yupo hapa, na yeye akawa ni miongoni mwa wenye kushangaa. Faqalat, yule dada aliambiwa kifuatilie hichi kisanduku. Baada ya kuona yale matukio, mtoto hataki kunyonya, analia tu. Faqalat, akatoa rai yule dada, katoa rai kama ni mtu tu wa kawaida, raia mwema, hakuonyesha ishara yoyote kwamba huyu ndugu yangu na mama yake namjua. Qalat, kasema yule dada, dada yake Musa, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, wazee waheshimiwa, sikufahamishini watu wa nyumba fulani ambayo maziwa yao hayakataliwi na watoto. Mkimpeleka nyumba hiyo mtoto wenu huyu atalelewa vizuri. Mama anapenda watoto huyo, na mara nyingi maziwa yake watoto hawayakatai. Dada yake Musa anatoa ushauri, mtoto anahitaji kunyonya, kishapewa wanyonyeshaji, maziwa hayataki. Sikushaurini kwenda kwa mama ambaye nafikiri maziwa yake mtoto atayakubali. Na hiyo picha yenyewe. Tena huyo mama ni mlezi mzuri, atamtunza mtoto wenu huyo. Faradadnahu ila ummihi, hiyo ndio ikawa sababu ya Musa kurejeshwa kwa mama yake.
Manake ile rai ilikubaliwa, hebu tuonyeshe huyo mama ambaye maziwa yake hayakataliwi. Akawaelekeza kwenye nyumba ya huyo mama, watu wakenda wakamwangalia, hana ishara yoyote ya kuzaa, mtu wa kawaida tu, sio kwamba kavimba maziwa yuko hivi ana ujusi, yuko fresh tu. Hawakushtukia na hilo pia. Mtoto alipoletwa kwa huyo mama akayakubali maziwa, kanyonya, kanyamaza kimya. Kumbe hawajui kwamba huyu ndo mamake. Kanyonya mpaka kashiba, katulia kwa mama yake mzazi. Faradadnahu ila ummihi, Musa tukamrejesha kwa mama yake baada ya rai ya dada yake. Wanasema wanawachuoni, alikwenda kuchukuliwa yule mama, sio mtoto alipelekwa kwa huyo mama, alikwenda kuchukuliwa huyo mama akaletwa kwa Firauni. Alipokuja kumshika yule mtoto akampaziwa mtoto, kanyamaza kilio, kanyonya mpaka akashiba. Firauni akaambia, sasa mama, itabidi we maisha yako kuanzia leo yawe hapa, kazi yako itakuwa ni kumlea huu mtoto. Na mama alipoona mwanawe yuko salama, naye akajitia nyodo, akajifanya muhimu, akasema mimi siwezi kukaa hapa na mtoto wenu kwa sababu mimi ni mke wa mtu na mume wangu na shughuli za nyumba na mambo mengine, nikikaa hapa sasa mume wangu atahudumiwa na nani? Kwa hiyo nyinyi mtamleta mtoto wenu nimnyonyeshe, alafu mtarudi naye, au muniachie nikae naye kwangu mpaka atakapokuwa mkubwa. Unaona? Kwa hiyo sasa hawa mke wa Firauni wanataka wawe na mtoto wao nyumbani. Kwa hiyo walitaka yule mnyonyeshaji aweko pale. Biashara gani ya kupeleka mtoto kunyonya huko alafu tukachukue arudi usiku akitaka kunyonya inakuwaje sasa? Yabidi arejeshewe mama yake. Basi kaa naye katika hii hali ya uchanga mpaka atakapokuwa kachuchuka, umri wa kuacha maziwa, utatuletea mwanetu. Sasa ishakuwa wao ndo mtoto wao. Ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faradadnahu ila ummihi, Musa tukamrejesha kwa mama yake. Kaitaqarra ainuha, ili apate utulivu, litulie jicho lake, aondoe huzuni na majonzi. Wala tahzan, wala sihuzunike. Walitalama, na tulimrejeshea mwanawe ili apate kujua anna wa'dallahi haqqun, kwamba Allah akiahidi jambo inakuwa ndo hivyo hivyo. Sikapewa ilhamu ya kujua kwamba mwanao tutamrejesha salama. Allah akamsadikishia miadi yake, apate kujua Allah kanitimizia ahadi yake. Ahadi ya Allah inakuwa ni kweli. Walakina akthara nnasi la yaalamun, lakini watu wengi hawajui uwezo wa Allah. Watu wengi hawajui, imani yao haba. Lakini huyu mama alikuwa ni mu'min na Allah akamthibitishia, akamtimizia alichomwahidi, akamrejeshea mwanawe yuko salama usalimini, hakupatwa na madhara yoyote, hakuuawa wala hajachunwa wala hajafanywa chochote. Akakaa naye mwenyewe mwanawe, lakini watu hawajui kama huyu ndo mama yake mzazi. Wanaona tu huyu mama kweli kakubalika na mtoto wetu, mwacha atulelee mtoto wetu. Walamma balagha ashuddahu, kalelewa pale Musa mpaka akafikia baleghe yake, kawa mtu mwenye akili timamu, anakaa kwao kwa Firauni, ndo kwao. Walamma balagha ashuddahu, alipofikia utu uzima wake, shatoka katika hali ya utoto, wastawa, akatimia katika utu. Sasa kawa na umri wa taklifu, mukallaf, baligh, aqil. Atainahu hukman wa ilma, hapa tulimpa Musa uwezo wa uongozi, tukampa na elimu ya kutosha. Vipi kasomeshwa? Allah ndo anajua. Maana elimu ambayo angeliipata kwa wazazi wake walezi ni elimu ya ufisadi mtupu, lakini Allah mwenyewe ndo anajua namna gani alivyompa elimu kiumbe wake huyu, kama ambavyo alituambia kamuumba Adam akampa elimu, na hata malaika hawakuona darasa wala chaki iliyoandikwa na nini, lakini alipewa elimu. Kwa hiyo Allah alimuandaa mtume wake huyu Musa akawa ni mtu mwenye elimu, akawa mtu mwenye kipaji cha uongozi, yuko vizuri.
Wakadhalika najzi almuhsinin, Allah anasema watu wema wote huwa tunawafanyia hivi, tunawapa hidaya, mwongozo kama hivi. Wadakhala almadinata ala hini ghaflatin, siku moja katika wakati ishakuwa mkubwa, akaingia kwenye maeneo ya mitaa ya mji wakati watu wamepumzika. Ala hini ghaflatin, mara nyingi watu wakisharudi makazini, na kwa wakati wa siku hizo mtu anapiga kazi asubuhi mpaka mchana, anakuwa ni wakati wa kuja kupata chakula na kupumzika. Kwa hiyo watu kidogo wako katika mapumziko yao nyumbani. Musa anatembea tembea mitaani. Wadakhala almadinata, Musa akaingia kwenye mitaa ya mji, ala hini ghaflatin min ahliha, wakati watu wake wako katika mughafala, bimaana ni wakati wa mapumziko, wakati wa kailula, pata usingizi mdogo baada ya lunch. Fawajada fiha rajulaini, kwenye mitaa akakuta watu wawili, yaktatilani, wanapigana. Musa anatembea kwenye mitaa mjini, sijui kwa Haji Tumbo au Mwembe Tanga au wapi, lakini kapita kwenye mitaa ya mji akakuta watu wawili wanapigana. Watu wawili wenyewe, hadha min shi'atihi, huyu mmoja ni katika kabila yake mwana Israeli, wa hadha min aduwihi, huyu mwingine mshindani wake ni Mkibti, mtu wa Misri. Wenyeji wa Misri wanaitwa Makibti, wazungu wanaita Copts. Kwa hiyo akaona jamaa yake anapigana na mtu wa kabila ya Firauni, anapigana na Misri. Huu ugomvi ukamchukua katika hisia zake Musa, akaona amtetee jamaa yake Muisraeli, japo kalelewa kwa Firauni. Si tumepitia aya kule kwenye Suratu Shuara. Aliporudi sasa mtume anakumbushwa alichofanya, alam nurabbika fina walida, we Musa, si tulikulea hapa tangu mtoto, walabithta fina, na ukaishi nasi hapa kwenye familia hii, min umrika, katika umri wako, sinina, miaka mingi tu umekaa hapa, umekula fadhila zetu. Wa faalta faalataka allati faalta, halafu umefanya jambo lako ulilolifanya ukakimbia. Wa anta minal kafirin, leo unakuja hapa kuwa ni mpinzani, unanipinga, unanikataa, unanikufuru. Qala faaltuha idhan wa ana min adhalin, akaambia hayo mambo yashapita, niliyafanya nilipokuwa mjinga, sio sasa hivi, sasa hivi niko vingine. Kwa hiyo Allah anatuambia kilichompa akimbie Misri kama ilivyosimuliwa kule ni tukio hili. Yuko kwao kwa Firauni ndo anakoishi, katembea tembea mitaani wakati wa mapumziko mchana, kakuta watu wawili wanapigana. Mmoja ni Muisraeli, mtu wa kabila lake Musa, na mmoja ni katika watu maadui zao, wale wanaowachinjia watoto wao wa kiume, yani ni mzawa Mkibti. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, katika ugomvi ule wa watu wawili, yule mtu wa kabila lake akaomba msaada, akamuomba Musa msaada. Fastaghathahu, akaomba msaada Musa, alladhi, na mtu ambaye min shi'atihi, wa kabila lake, katika wale wawili wanaopigana. Ala alladhi min aduwihi, amsaidie kupambana na huyo ambaye ni adui yake. Musa hakufanya ajizi, akatoa ushirikiano. Fawakazahu Musa, Musa akamchapa ngumi yule adui yao. Faqadha alaihi, ikawa ni sababu ya kifo chake. Alwakzu ni hii ngumi ya kukunja kama hivi, mefahamiana. Kwa hiyo Musa ilimtoka ngumi katika ugomvi ule, kampiga yule Mkipti, sijui kampiga pabaya. Na Musa alikuwa kashiba, si analelewa kwa nyumba kubwa, yuko vizuri. Na mara nyingi wafalme huwa haswa wa wakati huo wanawalea watoto wao na kuwafundisha ile self defense. Alikuwa yuko vizuri Mtume Musa. Kwa hiyo kampiga jamaa na nadhani kampata pabaya, konde moja tu kaja chini na roho haimo.
Kafa. Fawakazahu Musa, Musa akampiga ngumi yule adui yao, faqadha alaihi, ikamuua. Ngumi alompiga moja, hakuja juu. Qala Musa alipojishtukia keshaua akasema, hadha min amali shaitani, hii ni katika matendo ya shaitani. Sijakusudia kumuua huyu jamaa, nikusudia kwamba hii ugomvi aache, lakini ndo lishatokezea hili. Hadha min amali shaitani, hii ni katika matendo ya shaitani. Innahu aduwwun mudillun mubinun, hakika ya shaitani ni adui mpotezaji aliyewazi kabisa. Shansababishia mauaji hapa, hapa nina jinai. Sasa qala, akasema Nabii Musa, rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, kuonyesha kwamba kweli Allah kampa elimu, umri huo anamjua Mola wake na alichokifanya anajua ni dhambi kubwa ya mauaji, na hakukusudia kufanya hivyo. Qala, akasema Nabii Musa, rabbi, ewe Mola wangu, inni zalamtu nafsi, hapa mimi nimeshadhulumu nafsi yangu, shafanya kosa kubwa la mauaji. Faghfirli, naomba unisamehe. Faghfara lahu, Allah akamsamehe. Kaua, lakini Allah akamsamehe. Innahu huwa alghafuru rahim, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Lakini kasamehe Allah kiumbe wake, kauawa na kiumbe wake kwa bahati mbaya. Kwenye jamaa yao wao hawakusamehe. Unaona, kwenye jamaa yao hawajasamehe, kwa Allah kasamehewa, lakini kashaua mtu wa watu. Qala, akasema Nabii Musa, rabbi bima an'amta alayya, ewe Mola wangu kwa sababu ya ulivyonineemesha, falan akuna dhahiran lilmujrimin, kuanzia leo sitoi msaada kwa watu wanaokosea. Huyu jamaa akafanya makosa, akatafuta ugomvi, mimi kutatua ugomvi nishapata mauaji. Kuanzia leo mimi sitoshirikiana, sitoi ushirikiano na mtu aliyoko kwenye makosa. Nisamehe Mola wangu, sitofanya tena. Falan akuna dhahiran. Dhahir ni mtu mwenye kusaidia, kashiriki kwenye jambo, katoa ushirikiano, katoa msaada. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab. Musa, tukio lile lilikuwa limeonekanwa na watu watatu tu, Musa mwenyewe na wale watu wawili waliokuwa wanagombana. Hapakuwa na watu, ndio maana Allah akasema ala hini ghaflati min ahliha, ni wakati ambao watu wako katika mughafala, ni wakati wa kupumzika. Mitaani hakukuwa na misururu sururu ya watu. Sasa hapa walioshuhudia tukio itakuwa ni aliyeuawa, lakini ndo keshakufa, hawezi tena kutoa ushahidi, na yule ambaye alikuwa anagombana na aliyeuawa na Musa mwenyewe. Kwa hiyo imekutikana maiti, maiti huyu itakuwa kadhulumiwa, kafa kwa kudhulumiwa, kauawa, hajafa kwa maradhi, lakini nani kaua hajulikani, sababu ya kuuawa haijulikani. Musa yupo, fa asbaha fil madina, akapambazukiwa yuko katika mji, khaifan, akiwa na hofu. Fanya tukio ambalo si kawaida yako, hujazoea, unaweza ukajulikana kwa ule wasifu wako tu. Kapambazukiwa na siku, Musa ana hofu, yatarakabu, anasubiri kitakachotokea na hajui kitatokea nini, sijui nitatambulika au sitotambulika. Kwa hiyo akawa anasubiri, anangojea kitakachojiri. Fa idha alladhi istansarahu, katika ile asubuhi ya kutembea tembea akiwa na hofu, tahamaki kaja kukutana na yule aliyemuomba msaada jana. Fa idha alladhi, tahamaki yule mtu ambaye istansarahu, alimuomba nusra jana, aliyemsababishia kuua, yastasrikhuhu, na leo kamkuta kwenye ugomvi mwingine, anagombana, anamuomba tena msaada. Sasa bado lile la jana halijakaa sawa kichwani, huyu jamaa na leo anagombana tena.
Na kisha sema jana hatoshirikiana na mtu mwenye kufanya makosa. Qala lahu Musa, Musa akamwambia yule aliyemuomba msaada sasa, innaka laghawiyyun mubin, we mgomvi sana we. Yani ule uso wake toka hapo, si tumeambiwa ana hofu, halafu kesha kuja kukutana na janga jengine kwa mtu yule yule. Ikabidi sasa Musa uso wake uonyeshe kwamba hajaridhika na alichokiona na hayuko tayari kutoa ushirikiano. Kwa hiyo maneno aliyoyatamka yalikuwa yanaonyesha kama hayuko radhi na kile anachokiona, hayuko tayari kutumika kama jana. Kwa hiyo kama kamgomba hivi, kama kamfokea hivi, akamwambia yule jamaa yake, innaka laghawiyyun mubin, we jamaa mgomvi sana we, ushazoea ugomvi, iko kama hivyo. Sasa na yule naye akashtuka, leo kanchenjia, jana mbona alitoa msaada mara moja, leo ananiambia hivi, ananipa mie lawama tena, hajui kilichonikuta hapa mpaka nikagombana. Falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma. Lakini pamoja na hivyo, wanasema Waswahili, damu nzito kuliko maji. Musa akataka kutatua tatizo lile, aamue ule ugomvi. Falamma an arada, alipotaka Musa an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, kupambana kwa kumdhibiti yule ambaye ni adui yao, yeye na huyu jamaa anayemtetea. Kataka leo atumie staili nyingine ya kumdhibiti huyu Mkibti asigombane na ndugu yake. Nia yake Musa amdhibiti huyu ili huyu asalimike, amwambie nda zako, we mgomvi sana, hebu achana na mambo ya ugomvi, nda zako. Kataka amdhibiti huyu Mkibti, lakini Musa anaelekea kwenye wawili wanaogombana ili amdhibiti yule Mkibti. Qala, yule Muisraeli mwenzake akasema, katokwa na maneno haraka haraka kinywani, ya Musa, Musa, yani vile alivyomwambia innaka laghawiyyun mubin, akaona huyu sasa leo anakuja kwangu mimi huyu. Maana yake hivi alivyonjibu inaonyesha keshahamaki, leo hatonisaidia mimi, anakuja dhidi yangu huyu. Sasa yule akasema, ya Musa, we Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams, leo unataka uniue mimi kama ulivyoua mtu jana? La, ikavuja ile. Leo hapa kuna mashahidi wameona, jana walikuwa wao tu. Halafu huyu ambaye anagombana naye kasikia na anajua toka jana watu wameshughulika, wanatafuta kaua nani, ilikuwaje. Akaipata huyu bwana, kumbe aliyeua jana ni Musa. Ilikuwa mpaka hapo haijajulikana. Kwa hiyo jamaa yake mwenyewe ndo kavujisha siri, kasema maneno ya Musa, ewe Musa, aturidu an taktulani, leo unataka uniue, kama katalta nafsan bil amsi, kama ulivyoua mtu jana. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, wewe Musa hutaki isipokuwa ubabe tu katika ardhi, yani unajifanya mwamba sana, unajimwamba fai hapa katika ardhi. Jamaa yake huyu tena alikuwa anataka kutetewa yeye, lakini alivyoona ule uso na kauli aliyoisikia akaona huyu jamaa leo kanibadilikia, huenda akawa anataka kupambana na mimi. Akamwambia maneno mabaya sana, in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, Musa wewe huna unalolitaka ila kujifanya ni mwamba mbabe tu katika ardhi. Wala turidu an takuna minal muslihin, wama turidu an takuna minal muslihin, hutaki kuwa katika watu wema, unataka uwe katika watu wa fujo tu katika hii ardhi. Kwa hiyo ikavuja kwamba aliyeua jana ni Musa. Kwa hiyo taarifa ikafika haraka kunakohusika na Musa akawa anatafutwa. Ripoti ikafika kunakohusika, aliyeua jana ni Musa, unao ushahidi nao, ilikuwa hivi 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 hivi, fulani akasema hivi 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 hivi. Ikatoka oda akamatwe. Wajaa rajulun min aqsa almadina, akaja kwenye eneo la tukio mtu mmoja kutoka kando ya mji.
Nje ya mji kaja mtu anamjua Musa. Hakuna mtu anayekosa mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wake Musa wakaja, kamtafuta akaja. Yasa kaja mbio, hajua vikosi vishapewa kazi, huyu bwana atakuwa matatani tu akikamatwa. Kwa hiyo kaja mtu mbio, kamtafuta, kamuona. Qala, alipofika huyo mtu kwa Musa akamwambia, ya Musa, ewe Musa. Tena huyu ni Mkipti, sio mwana Israeli. Yeye ndo anaofika kunakotolewa maamuzi, yeye ndo anaosikia yaliyojadiliwa, yeye ndo alosikia azimio lililotoka. Katoka mbio kamtafuta Musa akaja. Qala, akasema, ya Musa, ewe Musa, innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka, waheshimiwa wameshakujadili na wametoa azimio, wanakutafuta wakukamate na hukumu yako watakuua. Innal malaa, wakubwa wa nchi, waheshimiwa, yatamiruna bika, wameshakupangia la kukupangia, umejadiliwa na mwisho wa mjadala maazimio yaliyotoka, liyaktuluka, watakukamata na wakuue kwa kosa la mauaji. Fakhruj inni laka minan nasihin, mimi ni katika wenye kukunasihi, toka, kimbia nchini haraka, ukikamatwa umekwisha, toka. Alafu huyo kasepa, kaja kumpa ushauri tu, bwana, umejadiliwa na limeshatoka azimio, ukamatwe, ukipatikana unauawa tu. Tena wataunganisha picha, tulitaka tumuue siku ile ile ya kwanza, lakini mwanamke bwana, unajua mambo yake na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo bwana huyu hafai, pengine ndo mwenyewe yule tunayemtahadhari huyu, auawe. Kaja mtu kavujisha siri, kamwambia Musa, ondoka haraka hapa nchini. Inni laka minan nasihin, mimi ni katika wenye kukunasihi na kunasihi, nakupa ushauri wa bure, ondoka. Fakharaja minha, Musa hakupita kwa mama kuaga wala kwa mjomba wala kwa nani, katafuta njia za panya katoka. Fakharaja minha, akatoka kwenye nchi ya Misri. Khaifan yatarakabu, anatoka hali ya kuwa anawoga, hajui kama atakutana na beri huko njiani na nini, njia gani, mwenyewe akajitahidi, katoka kwenye nchi. Yatarakab, kwa uangalifu mkubwa akakimbia. Qala, katika kukimbia kwake akaomba dua akasema, rabbi najini min alqaumi dhalimin, Mola wangu niokoe na hawa watu madhalim. Hiyo ndo sababu Musa akaondoka Misri, kaondoka hakuaga, kakimbia. Na kwa sababu alishapewa taarifa utauawa, kimbia, akakimbia. Kwa hiyo woga nao ni sunna na kukimbia pia ni sunna, kwa sababu hapo mimi mtume siogopi kitu, kakimbia. Walamma tawajjaha tilqaa Madiana, alipoelekea upande wa nchi jirani ya Madiana, katoka kwenye eneo la Misri kaingia kwenye nchi jirani inaitwa Madian, huko kuna utawala mwingine. Alipoelekea upande wa Madiana, qala, alisema, asa rabbi an yahdiyani sawa sabil, huenda Mola wangu akanielekeza njia ya sawa sawa, huku naweza nikapata salama ya maisha yangu na nikapata manufaa ya maisha yangu ya muda na mwelekezo katika mambo yajayo. Huenda Mola wangu akaniongoza, sitokuwa hivi hivi tu, sijui ninalofanya wala ninakokwenda. Walamma warada maa Madiana, kesha toka nchi ya Misri, sasa hivi yuko safe, lakini kaingia jirani, nchi jirani, hana jamaa, hana ndugu, hajuani na mtu. Alipoingia kwenye eneo la nchi ya Madiana, akakuta sehemu watu wanachota maji, kuna kisima au pana visima, wanasema wengine vilikuwa viwili, visima virefu vile vya kuchota maji kwa ndoo. Watu hapo wafugaji huja sehemu za muda wa jioni kunywesha maji mifugo yao, na watu pia huja nyakati nyingine kuchota maji kwa ajili ya kutumia majumbani.
Kwa hiyo kafika kwenye eneo ambalo watu wa mitaa ya huko wanatumia kwa ajili ya kupata huduma ya maji. Walamma warada maa Madiana, alipofika kwenye eneo la maji kwenye mji wa Madiana, wajada alaihi ummatan minan nasi, kwenye eneo lile alikuta watu wengi. Ummatan minan nasi, watu wengi. Yaskuna, wananyosha maji mifugo yao, mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi, mwenye kondoo, mwenye nini, wananyoshea maji mifugo yao. Lakini watu waliokuwa wako hapo ni wenye nguvu, wanaume. Wawajada min dunihim imraataini, lakini kando ya hawa wanaume waliokivamia kisima, kando yao kwa mbali akawaona wanawake wawili, wasichana wawili, tadhudani, wao wamedhibiti wanyama wao. Wanyama nao wanataka yale maji, lakini wale wanawake wanadhibiti mifugo yao isiende kwenye msongamano wa watu. Sasa wale mabinti wako kule, kulikoni? Na kwa nini wako mabinti wawili tu hapa kwenye msongamano wa wanaume wababe kama hivi? Musa kijana wakati huo, lakini ni mtu mwenye imani, akaona hawa wasichana wanahitaji kusaidiwa, bila shaka wanahitaji huduma, lakini kwa wasifu wao hawawezi kuja kusongamana na wanaume hapa. Kwa hiyo kakuta watu wanaume, kila mmoja anataka awahi kunywesha mifugo yake aondoke, lakini kuna mabinti kando kule wamedhibiti mifugo yao, wanyama wao. Qala, Nabii Musa akawaendea wale mabinti akawaambia, ma khatubukuma, niwasaidie nini, mnasemaje? Qalata, wale mabinti wakajielezea wakasema, la nasqi hata yusdira riau, sisi hatuwezi kunywesha wanyama wetu mpaka waondoke wafugaji wote hao wanyweshe mifugo yao, ndio tunakwenda sisi tunachota maji, hata kama itakuwa usiku tena umeingia. Sisi ni wanawake, hatuwezi msongamano ule mpaka waondoke wafugaji na mifugo yao, ndo tunakwenda sisi kunywesha mifugo yetu. Wa abuna sheikhun kabir, sisi tunaye baba, lakini baba yetu mzee sana, hawezi vurugu hizi, tunafanya sie wanawe, na wanawe ni sisi tu mabinti wa pekee, hana watoto wa kiume. Kwa hiyo utaratibu wa hapa, sisi tukija tukitoa mifugo yetu kwenye malisho, tunasubiri fujo ipungue, ndo tunakwenda kunywesha wanyama wetu. Nabii Musa akaona pointi yao ina uzito, wanahitaji kusaidiwa. Fasaka lahuma, akachukua ile mifugo yao akaja akawanyweshea maji. Sasa watu wa pale wenyeji wanamuona huyu jamaa mgeni kaja pale, wakataka kumfanyia vurugu. We nani? Mbona unakiuka utaratibu? Mbona unafanya mambo yasiyokuhusu? Sasa kuna mashekhe wengine wanasema vile visima vilikuwa viwili, kinatumika kimoja, maji yakishakuwa machache ndo wanafungua kingine, lakini huwa vinafunikwa hivi visima. Mfuniko wa kisima labda waje watu wanne waloshiba mpaka sita, ndo wauondoe mfuniko, ni jiwe tu waweke upande, kisima kiwe wazi, wachote maji. Kwa hiyo kwa sababu kimoja kinatumika, Nabii Musa akaona kuna kingine, akenda lile jiwe ambalo hubeba watu wanne, kalichukua yeye hivi peke yake, akaliweka upande, akachukua wanyama wale mabinti akawanywesha. Walipomuona jamaa wakaufyata, hawakumwambia chochote. Kaambia hapo sipakuchezea, huo mziki si wa kawaida. Jiwe la kubeba watu wanne anabeba peke yake, huyu si mtu wa kawaida, mwacheni bwana. Kwa hiyo akawanyweshea wale mabinti wanyama wao maji, halafu wakawahi siku ile mapema nyumbani kwa baba yao. Wanyama wamekula, wameshiba, washapata maji, wakawarejesha nyumbani. Ndio hiyo fasaka lahuma, Musa akawanyweshea wale mabinti wanyama wao maji. Thumma tawalla ila dhilli, halafu baada ya mabinti kuondoka na wanyama wao, Musa akaelekea kuna mti kidogo una kivuli, akaenda akakaa kwenye kivuli. Faqala, Akasema katika kivuli kile, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu kwa hakika mimi sasa hivi ni muhitaji, kheri yoyote utakayoniletea mimi ninaitaka sasa hivi. Katoka Misri kwa mguu mpaka nchi jirani, masafa marefu, hakuwa na akiba ya chakula wala kinywaji, labda hapo ndo kapata maji. Akasema, Mola wangu mimi hapa sina mwenyeji, simjui mtu, nina mahitaji kwa kweli, kheri yoyote utakayoniletea ninaitaka, nahitaji, nasubiri kheri yako Mola wangu. Fajaatu ihdahuma, katika hali ya kukaa pale kivulini, mmoja katika wale mabinti akaja. Fajaathu, akamjia Musa, ihdahuma, mmoja kati ya wale mabinti wawili. Tamshi ala istihyain, anakuja yule binti akiwa ana aibu, ana haya. Allah akasema tamshi ala istihyai, kama ile haya ndo anaikanyaga, anapita juu ya haya, yani anakuja macho chini, hakodoi kodoi macho, akaangalia hivi, kaja na adabu kamili, ni mwanamke mwenye haya, kaja kwa Musa. Faqalat, alipofika kwa Musa yule mwanamke akamwambia, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita nyumbani, ende akakulipe ujira kwa kazi uliotufanyia. Maana kule walipofika wale mabinti, mzee naye akawahoji kweli kweli, si jambo la kawaida, mbona leo mmerudi mapema? Wakampa ile story. Kaja kijana mmoja mzuri huyo, mwema sana, ana huruma, halafu ana nguvu, kesha mwaminifu. Wakamsifia. Akawauliza, mlijuaje uaminifu wake? Mlimuonaje kuwa ana nguvu? Lakini ndo walimsifia yale matukio yaliyojiri mpaka wakaja mapema. Utaratibu leo umepanguka kwa sababu kulitokea 1, 2, 3, 4, 5. Ndio maana tumemaliza mapema, wanyama wameshiba, maji washakunywa, tumewarejesha nyumbani. Kwa hiyo binti kaja anamwambia Nabii Musa, mzee anakuita, baba anakuita, kwa kazi ulotufanyia anataka akakulipe ujira wako. Hakuna kazi ya bure, ushafanya kazi ulipwe, fanya kazi nzuri. Inna abi yaduuka, baba anakuita, liyajziaka ajra ma saqaita lana, akakulipe ujira wa kutunyweshea wanyama wetu. Nabii Musa hakukataa, maana kishaomba kwa Allah, nahitaji kheri yoyote utakayoniletea. Akaona hii kheri, pengine huku nitapata angalau msosi kidogo. Kwa hiyo kenda kwa baba kule. Falamma jaahu, Nabii Musa alipokuja kwa huyo baba aliyemwita, waqassa alaihi alqasasa, akamsimulia kisa chake tangu alipoondoka Misri mpaka kufika pale. Nimekuja hapa sina ndugu sina jamaa, lakini sijaja kwa hiari, kuna tukio kadha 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 kadha. Na huyu baba wa wale watoto ni mtume naye Nabii Shuaib, akafahamu mkasa mzima na akajua huyu ni mtu gani. Kwa hiyo falamma qassa alaihi alqasasa, falamma jaahu, Musa alipokuja kwa huyo mzee alomwita, waqassa alaihi alqasasa, akamsimulia stori yake. Qala, yule mzee akamwambia Nabii Musa, la takhaf, usiogope, najauta min alqaumi dhalimin, hapa uko salama, umeshasalimika, umeshaokoka na hao watu madhalim. Huku uko kwenye utawala mwingine, hapa utaishi kwa amani kabisa. Muda si rafiki, labda tutakuja kumalizia kesho inshallah hichi kisa. Umefahamiana? Kwa hiyo haya yote mtume wetu anaambiwa, hal ataka hadithu Musa, umeipata hadithi ya Musa? Hadithi ya Musa ndo hii, tangu kuzaliwa kwake, kuchukuliwa mimba kwake, alivyozaliwa, alivyosalimika kuchinjwa, alivyolelewa mpaka akaondoka kwa walezi wake kwa sababu ya tukio hili, akaenda kwenye nchi jirani kupata kozi kule, kwa sababu yeye ni nabii, anaandaliwa, akapelekwa kwa nabii akapate malezi, aongeze maarifa ya ilmu. Allah mwenyewe anasema kishampa elimu, lakini kule atakwenda kupata malezi zaidi Madiana, kwa Nabii Shuaib. Kwa Leo inshallah tutafikia hapo, tutakuja kuendelea kesho biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.